Naitwa Dr. Chris Mauki na ninaomba nikuhakikishie kwamba uko katika channel very right kwa ajili ya maisha yako ya familia, mahusiano, ndoa, malezi na personal development. Je, nakuuliza umesubscribe channel hii au unatazama kabla hujasubscribe? Vipi nikiupload somo lingine zuri kwa ajili yako ukalikosa? Basi bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili uweze kupata kila somo ambalo linakuhusu kila wakati ambapo nina upload katika YouTube hii. Leo nataka nikupe topic ambayo nina uhakika itakusaidia sana katika maisha yako. Tabia 9 zitakazokuongezea ujasiri kwenye maisha yako. Tabia 9 zitakazokuongezea self confidence, ujasiri kwenye maisha yako. Tabia ngapi? 9 zitakazokuongezea ujasiri. Ni vizuri ufahamu kwamba kama utangulizi tu kwamba kila mtoto anapozaliwa anazaliwa na ujasiri. Kila mtu anapozaliwa anazaliwa na ujasiri. Hata kama leo unanitazama unasema huna ujasiri, una aibu, huna confidence, hukuzaliwa hivyo. Ulizaliwa una confidence. Inawezekana una aibu, lakini sio kukosa confidence. Inawezekana una uoga, ile anxiety, lakini sio kwamba unakosa confidence ya kufanya baadhi ya vitu au kuongea na vitu kama hivyo. Ujasiri wote tumezaliwa nao. Sasa ujasiri unapata shida wapi? Yako mazingira ambayo huathiri sana ujasiri wetu, au nature au environment. Sasa yale mazingira yana uwezo wa kufanya vitu viwili. Either yakapromote, yakaukuza ujasiri wako, yakauongeza ujasiri wako, au yakaupunguza na kushusha na kuua kabisa ujasiri wako. Mazingira hayo ni kama mazingira gani? Kwa mfano, mahusiano yanaweza yakaongeza ujasiri wako, mtu ambaye umependana naye, au akaua ujasiri wako. Academic, njia zote za kupita shule na vitu kama hivyo. Ulikuwa bullied au kuwa bullied, ulipendwa na walimu au kupendwa na walimu, unawezekana mazingira yako ya confidence yakaenda juu au yakaenda chini. Kazini vile vile, mahusiano yako na wafanyakazi wenzako au na mabosi wako yanaweza yakapeleka confidence yako juu au yakaishusha confidence yako chini. Malezi, ulilelewa vipi na wazazi wako au na nani? Walikutia moyo au hawakutia moyo? Walikupa hamasa au hawakukuhamasisha? Wanaweza wakapeleka juu confidence yako, ujasiri wako, au wakaushusha chini ujasiri wako, na mazingira mengine mengi sana. Lakini ni kutaarifu tu ni tabia zipi ambazo unaweza ukaziishi, ukajifunza kuwa nazo, zikakusaidia kuboost self confidence yako. Naomba nikwambie, Watanzania wengi tuna struggle kwenye confidence. Wengi kwa sababu ya factors mbalimbali tuna struggle kwenye confidence, lakini sio kitu cha kudumu. Unaweza ukajifunza na ujasiri wako ukapanda juu sana. Jambo la kwanza, jifunze kuwa mtu unayeongozwa na malengo. Tunaita be a goal driven person. Jifunze kuongozwa na malengo. Usipoongozwa na malengo, mara nyingi comfort lako linashuka kwa sababu hujui nini cha kufanya wakati gani. Lakini ukiweza kuwa na malengo yako, ukianza kujifunza tabia, kuanzia tabia ya chini kabisa ya kuwa na malengo yako ya siku moja, malengo ya wiki, malengo ya mwezi, malengo ya mwaka na malengo ya maisha yako kwa ujumla, unaweza ukajikuta unaongeza ujasiri wako kwa sababu maisha yako yako kwenye reli uliojitengenezea wewe mwenyewe. Unaweza ukafanya mambo yako kwa ujasiri kwa sababu umeyapangilia mwenyewe. Lakini jambo la pili, katika mambo yako na vitu vyote unavyofanya na movement zako, jenga tabia ya kukomboa muda, jenga tabia ya kujali muda, jenga tabia ya kutumia muda effectively. Sasa hapa naomba nikusaidie, sijasema save time, nimesema redeem, komboa time. Kwa sababu huwezi kusave muda, kwa sababu huwezi kuweka pembeni ukauhifadhi alafu ukatumia huo muda baadaye. Hiyo ndio saving. Ila unaweza kutumia muda mchache ulionao very effective. Usiache mwaka ukapotea hujafanya kitu. Usiache mwezi ukapotea hujafanya cha maana. Usiache siku ikapotea hujafanya cha maana. Usifanye lisaa likapotea hujafanya cha maana. Jitathmini na uumie kwamba muda unapotea hujafanya kitu. Itakusaidia kujenga ujasiri wako binafsi. Tabia ya tatu, epuka kuahirisha mambo. Watu wengi wanaoahirisha mambo hawana ujasiri, kwa sababu kule kukosa ujasiri, kila anapofika anatakiwa kufanya, Anaoga, anakosa ujasiri, anaahirisha. Acha tabia ya procrastination. Procrastination ni tabia ya kuahirisha mambo. Wengi imewakwamisha ikawaacha kwenye umasikini na kwenye hali duni kwa sababu wanakosa ujasiri wa kufanya lile jambo. Achana na hiyo tabia. Linalowezekana leo lilifanyike leo, lisingoje kesho. Na utakapojipa moyo wa kuamua kufanya kitu, slowly utaona ujasiri na misuli ya ujasiri wako inaongezeka. Tabia ya nne ni tambua nguvu zilizoko ndani yako. Discover your potentials. Discover your strength. Hakuna mtu mwenye madhaifu peke yake. Wote tuna madhaifu yapo, lakini tuna vitu tunavyoviweza. Tuna nguvu, tuna strength, tuna potential. Fahamu hivi potential yako wewe ni nini? Una talent gani? Una kipaji gani? Una kipawa kipi ndani yako? Vitu gani ambavyo ukivifanya unafanya vizuri sana? Je, ni mahesabu? Je, ni kuimba? Je, ni kuandika? Je, ni kunegotiate? Je, ni ku influence watu? Je, ni marketing? Je, ni kuorganize vitu? Ni vitu gani ambavyo unafanya vizuri? Fahamu vile vitu vyako. Utakuja kujigundua utakapojikita kwenye vitu ambavyo wewe ni mzuri kwavyo, lazima utakuwa na confidence. Kwa sababu kati ya vitu vinavyoondoa confidence ni kushindwa kufanya vitu ambavyo unajua unaviweza. Kwa nini unajua huviwezi? Kwa sababu yamkini sio vitu vyako unavyovipenda. Sasa ili upate vitu unavyovipenda, tafuta ndani yako nini ambacho unakipenda, nini ambacho unakifanya vizuri kwa ustadi mkubwa sana. Jambo la tano, kwenye maisha tunakutana na vita. Kwenye maisha tunakutana na watu tunatofautiana nao. Kwenye maisha tunakutana na watu tunatofautiana nao. Hizi vita, kuna wengine tunaingiza pua zetu kwenye vita bila kuwa na akili na bila kuwa na hekima. Kwa kitu cha tano, chagua vita zako vizuri. Unataka kuwa na comfort, unataka kuwa na confidence mbele za watu, unataka kuwa na watu wachache ambao wengi ambao unapendana nao, wengi ambao uko nao poa, uko nao vizuri, na sio wengi ambao una matatizo nao na umekwaro nao, basi chagua vita zako vizuri. Usijiingize kwenye kila vita isiyokuhusu. Vita nyingine ni za kuziangalia na kuziacha, kwa sababu huna muda wa kupambana na hao watu. Lakini vita nyingine ni za kuziangalia na kukaa pembeni kabisa, kwa sababu sio za kwako, ni za watu wengine. Usiingilie kila ugomvi. Usifanye kila mtu aliyegombana na rafiki yako au adui yako. Usifanye kila mtu ambaye anatofautiana na wengine basi na wewe atofautiane na wewe. Chagua vita zako vizuri. Choose your battles wisely. Lakini jambo la sita au tabia ya sita, usiwe over ambitious. Usiwe unategemea mambo makubwa, unatazamia mambo makubwa, una nia na mambo makubwa, unatamani vitu ambavyo unajua huviwezi. Hapana, don't be over ambitious. Huwa tunasema kwenye saikolojia, over ambitious is a mother of stress. Kutarajia mambo makubwa kuliko uwezo wako ni mama anayezaa msongo wa mawazo, stress. Kwa don't be over ambitious. Hebu waza, fanya unachokiweza, tamani unavyovimudu, unavyoviweza, na itakusaidia kuto kutegemea vitu vikubwa alafu ukawa very much disappointed. Itakusaidia kupunguza maeneo au vitu vinavyokunyima wewe kuwa na ujasiri. Jambo la saba, fanya maamuzi sahihi. Proper decision making, appropriate decision making. Fanya maamuzi sahihi. Fahamu kabisa kwamba mara nyingi wale wanaofuatilia Instagram na Facebook page zangu ambazo ni Chris Mauki underscore na Chris Mauki Facebook, nimewahi kufundisha na kupost nikasema watu wengi vitu tunavyopitia leo, matatizo tunayopitia leo, shuruba tunazopitia leo, changamoto tunazopitia leo ni sababu ya maamuzi tuliyoyafanya kule nyuma. Na yamkini miaka michache ijayo matatizo na shuruba na changamoto utakazozipitia zinatokana na maamuzi unayoyafanya leo. Ili uweze kuwa na confidence sasa hivi na uweze kuwa na confidence kesho, maamuzi unayoyafanya leo yawe mazuri. Kuna watu wanashindwa kwenda mbele za watu, hawana ujasiri wa kuongea mbele za watu, hawana ujasiri wa kusema chochote mbele za watu, kwa sababu kuna maamuzi walioyafanya yanawanyima confidence ya kusimama mbele za watu. Wako watu wanashindwa hata kutembea mbele za watu, kwenda kwenye sherehe za watu fulani, kwa sababu kuna maamuzi waliowahi kuyafanya yanawapa aibu, yanawapa kujificha, yanawapa kujiweka mbali na watu, kwa sababu wanajua watasemwa, wataonekana, watalaumiwa na vitu kama hivyo. Watch out maamuzi unayoyafanya. Tabia ya nane, ishi maisha yasiyokuwa na mawaa. Ishi maisha yasiyolaumiwa sana. Ishi maisha Yasiyokuwa na vidole vingi sana vya kukunyooshea wewe, itakusaidia kuwa na confidence, kwa sababu maisha ambayo huna maadui wengi, huna watu wengi wanaokulaumu, huna watu wengi ambao wanakuona wewe uko kinyume na jamii, uko kinyume na imani, uko na kinyume na watu. Ukiwa na maisha ambayo watu sio wanakujua kwa mabaya zaidi, wanakujua kwa mema, itakusaidia kuwa na ujasiri, kwa sababu kuna maeneo utapata ujasiri wa kuweka mguu wako, utapata ujasiri wa kwenda, utapata ujasiri wa kusema, utapata ujasiri wa kunyoosha kidole, kwa sababu wanakujua kwamba wewe ni mtu mzuri, ni mtu wa kawaida, huna shida. Jitahidi kufahamu maisha unayoishi yasiwe na mawaa au kunyoshewa vidole na watu wengi. Tabia ya mwisho, tabia ya tisa, simamia unachokiamini. Simamia unachokiamini. What do you believe kwenye maisha yako? Ni imani kwa Mungu, au ni elimu, au ni mafanikio, au ni hard working, au ni uaminifu, au ni utu wema, au ni kutoa? Nini unachokiamini? Nini unachokiamini? Simamia kile unachokiamini. Watu wengi wamekosa ujasiri kwa sababu wanayumbishwa na upepo wa mawazo na influence za watu wengi kutoka kusini, mashariki, kaskazini, magharibi, na wao hawana kitu cha kwao wanachokisimamia. Nini unachokisimamia? Ukiweza kusimamia unachokisimamia, utakuwa na ujasiri kwenye kile kitu. Hata ukipingwa na wengine wakisimama, utasema mimi nasimamia hapa, so mimi ninakiamini hichi kitu. Jifunze kufahamu kwenye maisha yako ni kitu gani unachokiamini na ukisimamie na kuweza kukitetea kile unachokiamini, kwa sababu kinaweza kikawa source ya wewe kuongeza ujasiri katika maisha yako. Kama unataka kujifunza vitu hivi na vitu vingine kama hivi, usiache kusubscribe channel hii ya Dr. Chris Mauki ili uweze kujifunza mambo mengi. Mwalike pia mwenzako aweze kujifunza kama kweli wewe umefurahia. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.